Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tumekutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Nimeona mjadala kati ya Wakazi akizungumzia mambo ya kina Diamond na kina nani. Yaani hivi vitu ndio vitu ambavyo mimi napenda. Sasa unaona mijadala kama hiyo ya kukuza muziki, ya kufanya nini, ya kufanya muziki uwe mkubwa. Mimi ndo napenda vitu hivyo. Sasa kabla ya kuzungumza everything, nataka nisome ujumbe wa Wakazi kwanza. Siku ya Jumatatu baada ya Diamond kufanya press, Wakazi alikuja akaandika, Nasibu, usipotoshe watu kwa kupindisha ukweli na kuongea unafiki. Nimeona clip ya interview yako, maelezo yako sio sahihi kuhusu soko la muziki la nje, na nashangaa wewe kujidai unahubiri unit na kutokukatishana tamaa badala ya wewe mwenyewe kusanda huko international. Kabla ulikuwa kimya kama sio perpetrator mwenyewe. Muziki wa Tanzania haujaanza kufanya vizuri sasa hivi. In fact, sasa hivi ndio unafanya vibaya zaidi historically. Maana wewe ndio namba moja artist, lakini hata kujaza watu 6,000 ughaibuni kimbembe. Waafrika wanaweka historia duniani, wewe unarudi kupambana na Ally Kiba. Mimi binafsi nilikuwa na kukubali kwa nidhamu yako ya kazi, work ethics na uthubutu, ila sasa umekuwa mieyusho. Tunaelewa na tunaheshimu kwamba umekuwa mfanyabiashara, maybe ndio imekuathiri upande wa muziki, na huo ushindani sio wa tija ambao huko duniani hawezi upeleka, umepeleka kutaka kutia huruma. Beberu ya pili akaandika part 1, hii hajaenda. Kwanza sio kweli kwa sasa hivi muziki wetu ndio umeinuka. In fact kuinuka kwa muziki kunapimwa na ushamiri wa tasnia kiuchumi, miundombinu, ubora wa kazi, mfumo wa uzalishaji na uendeshaji na kadhalika. Karibia vyote hivyo vinafanya vibaya. Kinachoonekana ni ushindani tu kati ya baadhi ya wasanii. Wasanii hawapati shows, hamna corporate endorsement, miundombinu bado mibovu, minyororo ya uzalishaji bado haijanufaisha. Msanii ndio tu walau, ila producer, mpiga bendi, dancer, manager, DJ, video vixen, songwriter etc. bado. Quality ya muziki bado inasuasua hapo, hatujagusia lack of identity. So hiyo kauli yako sio sahihi. Pili, sio kimziki bado, sisi kimziki bado nakubali, ila je, ni bado kulingana na nani na bado kwenye sekta ipi? Maana Afrika ina nchi kama 50. Sasa ukizidiwa na nchi 7 isiwe ndio kusema bado. Tanzania kuna vitu ambavyo na tunavipatia na huko zamani ndio tulipatia kabisa. Sema kwenye ulimwengu wa kisasa na muziki wa duniani ndio tunafeli. Hapo Wakazi unanichanganya. Nilishawahi kuzungumza mwanzo kipindi cha nyuma kwenye Recap na Mando, nikamwambia Wakazi ni genius sana kwenye haya mambo ya biashara ya muziki. Sana, anajua vitu vingi sana kwenye biashara ya muziki. Yaani ni moja ya mtu ambaye unajua kwenye kazi yoyote kuna mtu yupo kama msanii, kuna mtu yeye ana sifa ya kuwa kiongozi, kuna mtu yeye ana sifa ya kuwa mfanyabiashara, kuna mtu yeye ana sifa yote kama Mwinyi, kuna mtu, yani kila mtu ana sifa yake kwenye hii dunia. Wakazi ni moja ya watu ambao wanatakiwa, yani sifa yake ni kuweza kuongoza, yani hilo la kwanza. Ana sifa ya, anajua vitu vingi of course, na hii ni kwa sababu ya exposure, labda kukaa taifa kama Marekani na vitu kama hivyo, lakini pia kingine pia ni elimu. Nimeona kuna watu wengine wanampinga Wakazi, kuna wengine wanamsapoti Wakazi, na katika asilimia kubwa wanaompinga Wakazi ni wale ambao wanaompinga ni wale ambao ni mashabiki wa Diamond, na kuna watu wengine wanaomsapoti Wakazi ni wale ambao sio mashabiki wa Diamond. Lakini pia imekuwa ni desturi, Wakazi hamzungumziagi msanii yoyote zaidi ya Diamond. Nimeona hizo comment za watu, hawakuwahi kuona, kwa wao wanavyosema, hawakuwahi kuona Wakazi akisupport kitu cha Diamond. Wanauliza, ina maana Diamond anafanyaga vitu vibaya tu kwa Wakazi? Na kwa nini Wakazi huwaga watu wengi wanamwataki? Kwanza ni kwa sababu yeye huwaga anatoa comment yake kwa Diamond peke yake. Yaani ikitokea jambo kwa Diamond ndo huwaga analizungumza kwa urefu kwa Diamond peke yake. Labda mtanikumbusha kama shai kuzungumza labda kwa wasanii wengine na vitu kama hivyo. Cha pili, kwa nini watu wanamwataki Wakazi? Ni kweli Wakazi anatoa ushauri mzuri sana sana, ila Wakazi huwaga anatoa ushauri alafu hatoi way forward, yani hatoi suluhisho.
Sawa, wasanii wanafeli, Diamond umezungumza muziki wetu unafeli, kipi kifanyike? Hilo sasa ni kwangu mimi, sio mashabiki. Hii ni kwangu mimi. Ni kweli my brother wa kazi tunaheshimiana sana, lakini ukiwa kama mdau, wewe ni msanii lakini pia ni mdau wa muziki. Unapokuwa unatoa ushauri kama ule, ndio maana watu wengi waga wanakuataki sana. Kwa sababu wanaonyesha wewe unaonyesha una personal issues na msanii, sio kwa sababu ya tasnia. Kama ingekuwa ni kwa sababu ya tasnia, ingekuwa unaongelea in general, kwa sababu sio tu Diamond anakosea, wasanii wengi sana wanakosea, ila sijawahi kuona ukiwazungumzia, ukiwaambia ukweli pia. Toka kwenye uhusika wako kama usanii, vaa uhusika wako kama mdau. Wewe na Roma haikuwa issue ya kimuziki, ilikuwa ni issue zenu nyie. Roma si waga anafanyaje vijana, kuna kijana hajamsupport, sawa. Tunakuja kwenye tasnia in general. Diamond ni msanii namba moja, ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unamzungumzia ni lazima utapata comment nyingi, watu watakuwataki wengi sana. Sasa wakazi, sawa, kuna vitu Diamond aliongea uongo kuhusu mambo ya muziki na nini. Lakini mimi swali langu ni moja. Tunafanyaje tufanye way forward? Kwa sababu wewe nikisoma vitu vyako vyote ni kweli unavyozungumza ni sahihi kabisa. Hiki kifanyike, kifanyike, kifanyike. Tufanye nini? Haya, wasanii wenzio wafanye nini? Wewe uko kwenye tasnia, wewe ni msanii, mfanye nini ili muweze kufanikiwa? Mbona huzungumzagi hivyo? Kwa nini hivyo huzungumzi? Kwamba okay, Diamond hiki cha uongo na hivi na hivi na hivi. Tufanye nini tuweze kufanikiwa? Hilo ndio swali langu liko pale. Tujaribu kuongea tu sisi kama wadau, kwa sababu ndo tunazungumzia tasnia yetu. Wakazi amesema muziki wetu ndio, wanasema in fact kuinuka kwa muziki ni kunapimwa na tasnia kiuchumi, miundombinu, ubora wa uzalishaji. Ni mtu ulizana. Kiukweli muziki wa zamani ulikuwa na sound ya tofauti sana, no doubt. Kiuchumi unazungumzia muziki, unasema kiuchumi muziki unapimwa kuinuka, unataja kiuchumi kwa wasanii sasa hivi. Utakompea wasanii wa sasa hivi kiuchumi na wasanii wa zamani. Unamuelimishaje mtu ambaye yuko mtaani ili wewe si ni mdau? Umewaambia watu muziki wa sasa umekufa kiuchumi kwa sababu wasanii sio wazuri kiuchumi. Muelimishe mtu ambaye yuko mtaani akuamini kwamba ni kweli muziki wa sasa hivi umedrop kwa sababu wasanii hawapo vizuri kiuchumi. Hilo wakazi hapo umetupiga. Tunaona maisha ya wasanii wetu wa zamani na wa sasa hivi. Tunaona maisha yao, tunaona hata vitu wanavyomiliki, rasilimali zao. Wengine wana magari, wengine wana majumba, wanafanya nini. Tunaona maisha yao, wengine wanamiliki makampuni mbalimbali, wengine wana media, wengine wana malabels kibao. Hebu niombe wakazi. Utaniaminishaje mimi nikuelewe, nikuamini kwamba kweli muziki wetu haujakuwa umedrop kwa sababu wasanii hawako vizuri kiuchumi? Hilo ni moja. Sina haja ya kuorodhesha wasanii wetu. Wapo kina Diamond, kina Ally Kiba, kina Harmonize, hawa kina Ray Vanny, kina nani. Nianzie kwenye kiuchumi na miundombinu. Miundombinu ni nini? Miundombinu ni zile platform zinazokusaidia wewe kusambaza muziki, kuuza muziki, kutengeneza muziki. Mfano studio, sawa? Platform kama Audiomack, Spotify na nini, zile ndo platform, miundombinu yenyewe ile, sawa? In general, kitu chochote ambacho kinasababisha muziki kuwa mkubwa na kuinuka, hiyo ndio kinaitwa miundombinu. Sasa niulize swali moja. Muziki wa zamani kweli wa Bongo Flava na muziki wa sasa hivi kwenye swala la miundombinu tutazungumza kweli? Kweli studio zilivyokuwa zina vifaa vya bora kabisa na vya digital na vya new model, vifaa ambavyo vinatumika tu studio. Maproducer wetu wanavyotengeneza ngoma, sawa, ingawa sound zetu sio nzuri kutokana na wao tu uelewa wao na experience yao na sio niseme nini, talent zao, kwa sababu wana uwezo wa kuzalisha vitu vizuri na kufanya vizuri, ila wengi wanafanya vitu vya kuiga. Aya, kuuza muziki, miundombinu ya kuuza muziki. Zamani kulikuwa na platform kama hizi Audiomack, Spotify, Boomplay, iTunes, sijui nini zilikuwepo zamani. Zamani wasanii walikuwa wanategemea show tu. Sasa wakazi, unaonaje na mimi nikisema wewe wakazi kwenye hiki, wewe ni muongo? Kwenye miundombinu kweli muziki wetu hujainuka? Tusipende kuviongelea hivi vitu kwa sababu tu ya kukandamiza mtu fulani. Tuviongelee kwa sababu ya tasnia. Kweli muziki wetu haujaenda sana, kuna vitu vya kurekebisha, ila kuna vitu tushavuka huko. Tunaendelea kuchambua hivi vitu wanaoongea wakazi. Ubora wa kazi. Ubora wa kazi ni kweli. Kwenye ubora wa kazi na kuunga mkono wa kazi. Kwenye ubora wa kazi tunapigia kelele sana. Maproducer wetu wengi wanakopi na kupesti. Vifaa vipo vya kufanya kazi, lakini wengi kwenye swala la ubora wa kazi, hata nyie wasanii mnaimba vitu tu ambavyo sio bora. Kwenye ubora wa kazi ni kwenye maproducer mpaka wasanii wenyewe.
Hilo ni kweli. Ila kwenye kiuchumi na miundombinu hapana. Tunakuja mfumo wa uzalishaji na uendeshaji. Mfumo wa uzalishaji na uendeshaji. Huenda kuzalisha muziki na namna ya kuendesha. Huenda masuala ya management na ni kwa sababu watu wengi hawana elimu, watu wengi bado wanalia, wanadhulumiwa. Kwa mfano Harmonize analia, anadhulumiwa na Ziki na vitu kama hivyo. Hapo pia kuna mistake. Watu wengi tunatakiwa kufanya kazi kwa kuajiri watu kutokana kwenye mfumo wa uendeshaji na uzalishaji. Tufanye kazi kwa kuajiri watu ambao ni professional zao. Wasanii wetu nyie wa Bongo Flava, nyie akina Wakazi na wenzio wote, mnafanya kazi kwa mazoea kwa sababu nyie mnaajiri watu kutokana na ushikaji. Hatutaki kuajiri watu kutokana na professionalism zao. Kuna watu ambao wanaweza, kwa mfano swala la Harmonize. Swala la Harmonize yeye kuibiwa na Ziki ni kwa sababu hajatafuta watu sahihi kusimamia mziki wake. Tusiwalaumu hawa watu wawekezaji. Nyie wasanii ndio hamjatafuta watu sahihi wa kuendesha na kusimamia kazi zenu. Watu sahihi ni managers, watu wa kusua, wanasheria, watu wa kufanya nini. Kila mtu play part yake. Hii ishakuwa hii ni hii ukiwa kama msanii unakuwa kama taasisi. Unakuwa na vitu vingi ambavyo viko chini yako. Usifanye kila kitu wewe. Kwa Wakazi kusema uendeshaji na uzalishaji ni sahihi kabisa. Hivyo ni kwa sababu ya nyie wasanii nyie kufanya kazi kishikaji sana. Hamtaki kutumia professionalism kufanya kazi zenu, na hiyo ni kwa sababu uchoyo wenu. Hamtaki kugawana riziki na wenzenu, mnataka kila kitu mchukue nyie, na ndio maana mnaibiwa sana na mtaibiwa sana tu. Hilo na kuunga mkono. Wakazi anasema mfumo wa uzalishaji na kadhalika, karibia vyote hivi vinafanya vibaya. Kufanya vibaya mimi nakupinga kwenye kiuchumi na miundombinu. Kinachoonekana ni ushindani kati ya baadhi ya wasanii. Sahihi. Wasanii wetu nilizungumza, wasanii wetu wao wamebaki ni kushindana wao kwa wao. Yaani leo Ally Kiba anataka kushindana na Diamond, Diamond anataka kushindana na Ally Kiba, Harmonize anataka kushindana na Ray Vanny, Rayvanny anataka kushindana na Harmonize. Nilishawaambia hata Harmonize, tafuta kama hata watu wawili, Asake, Rema na nani kule Nigeria na Ruger, shindana nao. Diamond mchukue Burna Boy, Davido, Ally Kiba mchukue Wizkid, Burna Boy, shindana nao. Mkiweza kushindana na hao watu ambao sio lazima iwe Nigeria, lakini mataifa ambayo yametuzidi, kweli tutaweza kupiga hatua kwenye muziki wetu. Lakini tukitaka kushindana sisi ndani kwa ndani, hatutoboi. Wakazi naendelea na wewe, wasema wasanii wapati shows, hamna corporate endorsement na nini. Unajua tuko kwenye mfumo wa dijitali. Mfumo wa dijitali sio lazima wasanii wapate shows, sio lazima. Msanii utapataje hela kupitia muziki wako? Ni kuamua kuwekeza kwenye biashara kidijitali. Utawekezaje kidijitali? Lazima uwe na uwezo wa kutengeneza muziki mkubwa ambao utakusaidia kuuza huko Audiomack, Boomplay, Deezer, sijui nini, Spotify na nini. Hiyo mifumo yote ina uwezo wa kukuzalishia wewe hela. Ni kweli shows hatupati kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kujitengeneza. Kwa hiyo sio lazima kwenye shows tuende kwenye kuuza muziki kidijitali. Leo ukiona kina Burna Boy wanaachia album kila siku, sio kwamba zile album watapigia show zote. Wanafanya muziki biashara pia kwenye mifumo ya platform za kuuza muziki, ndio biashara wanazozitegemea. Kwa hiyo hicho pia Wakazi, lazima wasanii wetu tuwashauri waweze kuswitch huko. Sio lazima show, lazima tutafute namna ya kuuza muziki wetu kidijitali kupitia platform za kuuza muziki. Corporate, hamna corporate endorsement, it's okay, ni kweli. Haziwi nyingi, zipo lakini kwa wasanii baadhi, sio wote. Na hata wao wanaofanya matangazo, wanafanya matangazo kwa wasanii wanaofanya vizuri na ambao wanasikika sana. Hawezi kwenda kuchukua tu ili mradi msanii wakampa tangazo. Ni kweli, kwa sababu wewe Wakazi huwezi kupata tangazo kwa sababu watu wanaangalia wewe ukuaji wako ukoje. Unajua mwisho wa siku isiwe tu tunaongea tu Wakazi. Unajua watu wanakupima na wewe, na ndio maana watu wengi wanapata room ya kukuataki. Kwa sababu gani? Wanakuuliza wewe si msanii? Wewe kama msanii umefanya nini? Wewe ni msanii ndio Wakazi. Watu wanataka basi waige kupitia wewe. Kwani wewe upendi biashara ya muziki ndugu yangu? Wewe upendi kufanikiwa kwenye muziki? Si unapenda kufanikiwa kuwa na hela kwenye muziki na nini? Sasa sometimes to apply, hebu Wakazi, hivi vitu unaowashauri wasanii wenzio, hebu jaribu kuvi-apply basi. Vi-apply wewe kama msanii, wasanii wa kuige. Ndio maana hata Babu Tale anakuambia, ho, nina nyimbo zako wanangu wanazisikiliza, anakupiga dongo tu. Yaani kwamba anavyomaanisha huyo msanii unaomtaka, mfano Diamond. Diamond ni ngoma anafanya vizuri mwanangu Afrika nzima. Lakini Wakazi ukienda wapi hapa nani anamjua Wakazi kwenye mziki? Mtu atamtaja Wakazi kwenye siasa, hawezi kumtaja kimziki. Na ndio maana hata Diamond atakusikiliza endapo kuna sehemu utakuwa unafanya vizuri zaidi yake yeye.
Sasa wewe ni msanii na wewe unatafuta hela, alafu namwambia Diamond anazingua, wewe ndo unafanya vizuri wapi? Ina maana kama Diamond umemwona anazingua, timisi kuna sehemu wewe unafanya vizuri. Unafanya vizuri wapi? Sasa toa ushauri. Kama unaona wewe pia haufanyi vizuri, lazima utoe way forward. Yaani nini kifanyike muziki uendelee na Diamond ajirekebishe, afanye nini? Nini vitu gani vya kufanyika? Unakuwa unatoa ushauri sawa mzuri kabisa, na hakuna mtu anaopinga ushauri wako wa kazi, mzuri kabisa. Lakini unakokuwa unapinga, just ongelea tasnia nzima. Usisubiri mpaka Diamond afanye press ndio upate cha kuongea. Ukiamua kuwa mwanaharakati kwenye muziki, usisubiri mpaka swala la Diamond. Wasanii wengi kama umeongelea hivi vitu, ina maana wasanii wote wafanye vizuri. Lakini sasa watu wanacholalamika, wewe tu ikitokea Diamond anafanya press ndio unaongea hivi vitu. Kama umeamua kuwa mwanaharakati kwenye masuala ya muziki, ongelea ni general. Usipende kumention tu Diamond kwa sababu sio tu Diamond anakosea, wengi hawapo sawa. Kwa mantiki, kwa kauli zako, ina maana tasnia nzima wasanii wafanye vizuri. Kama umetoka kumsifia Harmonize anatoa ngoma kali zinaenda international, umetoka kuisifia single imeenda international na nini. Leo hiyo hiyo Harmonize anakuja kuona ushauri wako na shauri tena unaongea kwenye mitandao kwamba muziki wetu haufanyi vizuri kwa sababu muziki ni mbovu na vitu kama hivyo. Na wakati wewe ulitoka kuisifia single ya Harmonize, hata sisi tunapata walakini. Na juzi umemsifia Harmonize kutoa ngoma tatu kwamba Bongo Flava anaitengeneza Bongo Flava vizuri na nini. Leo hii tena unatoka yule yule Harmonize anaona comment yako anasema kwamba muziki wetu haufanyi vizuri kwa sababu ya 1 2 3 4. Yeye atakuelewa vipi kama Harmonize? Ataona, blaza vipi? Mbona juzi ulitaka kusifia ngoma zangu? Leo inakuwaje? Kwa hiyo hii issue ili watu wasione iko personal sana wewe na Diamond, unatakiwa uongelee muziki in general. Usimuongelee tu Diamond kaongea uongo kafanya nini. Sawa kaongea uongo. Wewe si msanii, hebu nyosha. Hebu nyosha alipokosea Diamond. Wewe ni msanii, Diamond ni msanii. Yeye Diamond kakosea. Ndio tuseme Diamond upeo wako umeishia pale. Sasa wewe kama upeo wako ni mkubwa, endeleza pale alipoishia Diamond, nenda mbele. Hicho ndio vitu watu wanataka. Sasa hizi ili kuepushana na hivi vitu ambao Babu Tale anavizungumza na watu wengine, unachotakiwa uwe unatoa suluhisho. Wewe ukiongea kitu toa na suluhisho kwamba kipi kifanyike, tufanye nini. Mwisho wa siku mtu anakuambia wewe Wakazi ni msanii, wewe unafanya nini? Kama unamlaumu tu Diamond, kwa Diamond ndo amewekwa kwa ajili ya kuja kubeba tasnia. Watu watakuuliza wewe ni msanii wa kazi, wewe unafanya nini? Kama unaona Diamond anazingua, fanya wewe. So Diamond ashafanya vyake wa kazi. Wewe ni msanii pia, weka alama yako, weka way forward, tufanye nini? Sasa watu wasiamini wewe muziki umekushinda, biashara ya muziki imekushinda. No, tuamini haijakushinda. Basi wewe ume exposure ya Marekani na nini, waletee watu elimu, wape elimu. Basi anza hata madrasa za kutoa elimu kuhusu muziki. Anzisha. Sasa sio kuja kulalamika mitandaoni, watu waoni kitu unachoelimisha. Umemlaumu Diamond kadanganya. Sasa tufanye nini? Mtu anakuuliza hivi, haya basi Wakazi, tufanyeje? Sasa umesema anazingua anafanya nini? Weka njia ya kusuluhisha, tuweke suluhisho. Tufanye nini muziki wetu uende? Diamond anazingua, muongo anaongea uongo, wewe hem jaribu kunyosha basi. Hem weka sawa hivi vitu viweze kukaa sawa. Mimi ni Elmando, Public Escobar, nyuma ya kamera na Samiri. Ciao.